Karibu mwana Afrika Mashariki katika wasaa mwingine mzuri ambao tunakutana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuweza kuhabarishana masuala mazima ya kimichezo, tukiwa tunakuwa sambamba zaidi na mashabiki wa timu ambazo inawezekana wakawa wanazipenda zaidi ya vile ambavyo wewe unafikiri, na hii haichagui popote. Ukiwa na timu Tanzania, ukiwa na timu nje ya Tanzania, basi hii ni mahala ama ni sehemu pekee ambayo unaweza ukatoa dukuduku lako lolote lile, likiwa la furaha ama likiwa la huzuni, basi hii ndio sehemu ambayo tumekuchagulia uweze kufanya hivyo. Hiki ni Kipenga Extra cha EastAfricaRadio, kijiwe pekee ambacho kinaweza kutukutanisha Simba na Yanga, Azam, Mtibwa Sukari, Kagera Sukari, na hata ambaye inawezekana hauna timu ila una mapenzi ya mpira, basi hii ndio sehemu ambayo tunakutana na kuweza kujadiliana mengi zaidi. Mimi wananiita Rais Le Presida wa mashabiki, Goza Chuma mtaani, na wazazi ndio wananijua hivyo, lakini Fundi ndio jina ambalo najulikana zaidi mtaa. Asante na karibu sana, tuwe sote kuanzia sasa mpaka pale itakapotimu saa 7 kamili za mchana, na ukae ukijua kabisa hii ni wiki special, hii ni wiki maalum kabisa. Kwa wale ambao wanashabikia timu inayoongoza ligi, basi wenyewe ukiwaona uwanjani wanakuwa wamevaa kama wanaogopa ugonjwa wa corona hivi, kwa sababu wanasema hawazungumzi maneno mengi wakiwa wanaisubiri tarehe 8. Lakini kuna wale ambao wanasema tuwangoje waje, kama safari hii tumelalia mpira tukiwa tunacheza na Alliance, sijui siku hiyo itakuwaje. Kuna mtu anaweza kaingia ndani ya mpira. Niko na mashabiki wa Simba, niko na mashabiki wa Yanga ambao tutakwenda sambamba mpaka pale itakapotimu saa 7 kamili za mchana, na tutajua wanatoka wapi na wanazungumza nini na tambo zao za hapa na pale. Itakuwa sawa zaidi, lakini nipo na shabiki wa Simba mmoja akiwa ni mwana Kipenga Extra maalum zaidi, Mgalilaya, naye tutazungumza naye kuhusiana na mengi zaidi. Ndugu zangu, mko sawa?
Tuko vizuri.
Naam, naam.
Eh?
Tuko poa sana
Naam, naam,
Tuko
Goza.
naam.
sawa.
Eh?
Tuko vizuri kabisa.
Mbona
Kama hivi Goza, malizia.
kama mmepoa hivi?
Tuko sawa.
Eh?
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Nao ni mashabiki wa Yanga sasa. Wewe hapo ndo unapata picha hapo.
Wayanga ndo muda wote tuko vizuri.
Haya bwana, nipo na ndugu zangu mashabiki wa Simba vile vile. Wote ni kutoka Homeboys.
Naam, wote wote wanatoka tawi kubwa kabisa nchini Tanzania la Homeboys.
Eh?
Wote unaona, wote hawa.
Wote hawa Homeboys.
Wote hawa, wote Homeboys hawa.
Eh?
Tawi kubwa kabisa.
Haya bwana, na Roja alafu na nani? Miraji, si ndio? Alafu na Mgalilaya.
Naam, naam.
Hapa ladies wenyewe wanapendaga kujitambulisha. Tuanzie hapa.
Jina langu naitwa Salma Msele, mnapatikana Kimara Mwisho. Ila jina unapenda kuniita Malkia wa Jangwani kutokana na timu yangu pendwa.
Malkia wa Jangwani.
Malkia wa Jangwani.
Kama kweli vile. Dada hapo.
Kwa jina
Karibu, karibu.
naitwa Zena Musa Mohamed almaarufu Zena Madafu. Natokea maeneo ya Tandale kwa Mtogore, tawi la Kidali asilia, vijana wa Mdori. Mama Yanga lialia galagala ndo mimi.
Okay. We nyinyi ndo mnakuwaga mnazimia.
Hatupoi na wala hatuboi. Wala hatuzimii.
Hujawahi kuzimia wewe?
Sijawahi mimi kuzimia. Nitazimiaje na mpira na ujua kuna matokeo matatu kaka.
Haku.
Asojua mpira ndo anazimia.
Zile sare zimewafundisha matokeo Yanga.
Zile sare vile vijola vile, shughuli ndo Jumapili kaka.
Kwamba vijora lakini wana okay sawa, vijora wanaovaa vijora sawa. Au mlikuwa mnawanunulia watu vijora?
Ndo Jumapili. Ndo ndoa Jumapili. Ndo ile sare ile.
Hapa ndo tunapoenda vice versa hapa. Wakati ndoa Jumapili wanaooa nimewaleta wadada, alafu wanaosema wanaoa wenzao wanaume. Tutakuja kujua baadaye inakuwaje katika hili. Hii ni makusudi nimefanya hivi. Zena asante. Nu Bamanya
Yap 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 Goza.
kutoka Kidali Asilia.
Kama kawaida vijana wa Mdoli.
Karibu sana.
Asante sana, kama hivyo ulivyonitambulisha jina langu naitwa Nuhu Zuberi Bamanya aka Vodacom. Lakini maarufu kwa jina la kijana wa Mdoli. Vijana wa Mdoli, kijana wa Mdoli kutoka Tandale, Kidali Asilia.
Wa Mdoli. Uko sawa ndugu yangu?
Niko sawa.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao na Yanga yako mnaendaenda hivi yani kama uelewi, kama upepo wako yani Huwa siuelewi. Leo Yanga mbaya, kesho nzuri.
Goza, unajua sisi Yanga huwa tunaamini katika matokeo matatu kama dada Zena alivyosema, lakini Yanga sisi huwa hatukalili. Kama ni kibaya tunakitambua ni kibaya. Na tulalamike sijui arudishwe mtu fulani, arudishwe mtu fulani, hapana. Tunaamini ipo siku tutarudi katika mstari. Lakini kuna wengine timu ikifungwa wanawaponda mawe, wanawaponda machupa, wanamwagia hadi.
Mmerudi kwenye mstari?
Tuko kwenye mstari siku zote, kuyumba ni sehemu ya maisha ya mpira.
Sasa hivi mko kwenye mstari, mmeyumba au mko kwenye mstari?
Tumenyoka, Yanga tumenyoka, hatujawahi kuyumba. Yaani ile kuyumba ni kwa ajili ya zile sare ambazo zile sare tulikuwa tuna makusudi yetu, sio kwamba tulikuwa kwa nini tusifunge tutoe sare.
Kwa hiyo mmezipenda zile sare.
Kawaida si sehemu ya matokeo. Kuna watu walishaga toa sare 6 mfululizo. Lakini mpaka walipiga watu vibao.
Kwa hiyo na wenyewe walikuwa wamezipania zile sare, yani Sasa na nyinyi kwa nini wao hawawezi, nyinyi mwe mnaweza?
Walikuwa wamepania hawawezi. Wao walitoa sare wakafungwa, hata sijataja ni akina nani. Hata Liverpool kashinda juzi kafungwa. Ni sehemu ya mchezo. Kwa mimi nachotaka kusema sisi Yanga tupo na tutaendelea kuwepo. Password zishakuja. Tulifungua password ya kwanza kwa Gwambina na Luna Kizima na Nionzima. Tukafungua password ya pili na kupitia kwa Ditra Munchimbi. Password ya tatu kesho Alliance anakufa mkavu. Yaani hapo hatujali unyumbani Mbao.
Alliance tena.
Mbao. Mbao.
Wewe unaamini yale maneno Goza, watu wa Yanga wale timu ambao wanacheza nao ndo naamini.
Unajua kwa sababu gani ninasema la she? Sikiliza, hawa Simba lazima washangilie kwa sababu gani? Alliance tushampiga.
Goza, watu wa Yanga wengi ukiwahoji, yani timu ambao wanacheza nao huwa hawaijui.
Umenielewa? Alliance subiri. Subiri, oya, oya.
Yaani unasema nani mtu hajui, yani yuko taifa lakini hajui.
Hiyo ni tempa, na ndio maana unaona kwa sababu ni tempa kanidakia kabla hajaambiwa hata ajitambulishe.
Kwa hiyo umepanda upepo.
Ndio huruka ya watu wa Simba.
Kwa hiyo umepanda upepo.
Galilaya naye kadakia. Unaona? Unaona Mgalilaya naye kadakia. Yaani wa Simba ndio walivyo hivyo, sio watulivu. Ndio maana juzi tu jana, subiri kidogo.
Sasa umekosea, wanarekebisha.
Ndio maana jana tumeona watu Kilimanjaro Marathon kule. Mtu badala ya kukimbia akatweta akadandia boda.
Ameanza habari nyingine. Ngoja niongee na ndugu zangu wa sio ukantia ubaya. Hiyo nongwa hiyo sasa. Kisa kijue nongo na ntia nongwa hapa. Nani sasa alidandia pikipiki? Sawa, ilikuwa wanaitwa Boda Marathon. Galilaya, wewe nitakuja kwa vijana wangu hapa.
Naam.
Tuanze kuzungumza na ninyi. Roger.
Naam.
Niambie ndugu yangu.
Bwana poa, kwanza nashukuru kwa kurudi tena mara ya pili East Africa. Mara ya kwanza tulikuja kuzungumza tukiwa na Simba watupu, tulikuwa tunazungumza mechi yetu ya kutukutanisha baina ya kamati ya Roho Mbaya na Spora. Of course leo kwa mara ya pili pia anakuja kuja kuizungumza dabi. Japokuwa tulishasema ni kwa dabi hii hatuhitaji kuzungumza, tunahitaji wao wazungumze tuone uwanja unajaje. Kwa hiyo baada kunipa ofa nikaona haina shida, subiri tuje tuizungumze dabi kwa sababu tunajiamini.
Kwa hiyo unataka kusema wakizungumza wao uwanja unajaaje, nyie muendi?
Mwenye uwezo wa kuzungumza hiyo hakuna da Yanga Afrika.
Kwa hiyo mna maana gani?
Hata
Kwamba nyie hamuendi?
kipindi ambacho wanazungumza pia walijaa kwa ajili ya free bot bure, tunasema bure. Mechi na TP Mazembe ndio walijaa bure. Lakini kwa mdomo kuzungumza mwenye uwezo ni mtu mmoja Tanzania. Anaitwa Haji Manara peke yake, hakuna zaidi ya huyo.
Ndio yule alijaa upepo juzi?
Alijaa, hakujaa upepo. Unajua nani Goza? Subiri nikwambie kitu kimoja. Goza, subiri nikwambie kitu kimoja. Watu wengi wa Yanga wakizungumza na Manara wanamuataki. Tuzungumze football, unazungumza. Unajua of course mfano mimi nimekupa kitu Goza, alafu kesho kila siku nakizungumza, kila siku nakizungumza. Haileti picha nzuri. Tuzungumze football inasemaje? Sasa unapokwenda kwenye media kila saa Manara nilimsaidia kipindi anaumwa. Maana si unamuataki. Zungumza football, Manara zungumza football. Maana watu wote ambao wanawajibu kwa sababu
Dawa yake si amchukui. Mlirudisha kwanza?
Tunairudisha pesa yake. Na sio hiyo tu. Sio ni milioni 1 ndio mliotoa. Sasa matibabu, subiri.
Wewe una uhakika gani kama ni milioni 1?
Matibabu yana kosti si chini ya milioni 50. Unakwenda kuizungumza milioni 1 ambayo yani
53.
Milioni 50 ukitoa milioni 1 inabaki shilingi ngapi?
sijui nizungumze nini. Unajua sijui nizungumze nini.
Kwa hiyo mmeshindwa kuirudisha hiyo milioni 1 mpaka maana nilisikia kesho yake tu
Tunarudisha pesa yao.
Wanayo ya kurudisha,
kwamba wanarudisha.
Tunarudisha pesa yao. Unajua sikiliza.
wanazo maneno hayo.
Goza, Goza, Goza. Kwanza Goza, Goza, sikiliza.
Mwenye pesa ni Mo, sio Simba.
Kwanza kuna matusi.
Na wewe umedandia, si ndio?
Goza, Goza.
Tayari ni dandia.
Unajua issue iko moja, kuna matusi. Yaani sasa hivi mtu wa Simba akiwa anabishana mtu wa Yanga ni kama kujizalisha, kwa sababu Yanga wanamka asubuhi hawajui mazoezi wanafanya wapi, si umeelewa? Hawajui camp wanakula nini? Labda inawezekana wanalia ile magodoro wenyewe wanasema ulimi wa nini si ulimi wa mbwa, si umeelewa? Unapozungumza Simba unazungumza brand brother. Simba ni brand, sio umeelewa?
Kwa hiyo Yanga haina brand.
Si hatudandii mipira. Sisi tunaangalia tunashindaje magoli.
Kuna brand
Si umeelewa Goza?
Goza, Simba toka lini wamepata uwanja?
Bwana Miraji kule.
Uwanja wa Mo wanakodi kwa Mo. Alafu bado wanajiita uwanja wao.
Tutarudi kwenu. Bwana Miraji, karibu kidogo na mic hapa.
Ndio. Bwana, nashukuru sana.
Usiogope sana, karibu.
Nashukuru kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika salama katika ofisi za East Africa.
Ndugu yangu, unacheza mpira nini?
Anacheza mpira.
Eh?
Nacheza.
Unacheza mpira?
Yeah.
Basi hizo ndo interview za wacheza mpira. Lazima aanze kushukuru kwanza Mwenyezi Mungu, tumemaliza salama. Mwenyezi Mungu katujalia sare au pointi 3.
Sahihi.
Twende sasa.
Bwana, nashukuru. Tumeletwa hapa, lengo ni kuzungumzia mchezo wetu ambao unakwenda tarehe 8. Ni mchezo mkubwa na sisi wana Simba tunajiamini sana kupita maelezo. Lazima tuwafunge Yanga.
Imani inatoka wapi?
Imani yetu kwenye football ambao tunaocheza. Football tunaocheza ni kubwa sana kushinda timu yoyote hapa Tanzania.
Kuna
Kwa kweli hicho ni kitendawili.
Ngoja.
Hicho ni kitendawili.
Subiri kwanza. Kuna Hilo povu.
Hilo povu, hilo povu.
Kuna wakati mlikuwa mnalia hapa.
Sahihi.
Ushafahamu eh?
Ndio.
Kwamba haiwezekani, sio sisi na nini.
Ndio.
Lakini bado inaonekana kuna wakati mwingine mnapitia magumu vile vile pamoja na ushindi. Inakuwa sio rahisi rahisi.
Hivyo vyote ni vitu vya football.
Unaweza ukawa bingwa.
Unalijua hilo.
Unaweza ukawa bingwa ukifungwa na Yanga utaridhika moyoni mwako kwamba mimi bingwa.
Utalisikia tunamtaka Uchebe.
Katika vitu ambavyo sitoridhika abadan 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 kuchukua ubingwa wetu sisi Simba bila kumfunga Yanga.
Ndio ujiandae sasa.
Yaani hicho kitu kwetu kitakuwa ni tutakuwa na furaha tu Simba.
Goza, Goza, nimemshukuru sana mheshimiwa alichokiongea, na mimi narudia kusema hivi, nisikize kwa makini. Bingwa wa 19-20 ni Dar es Salaam Young Africa. Watacheka kwa sababu, nisikilize Goza.
Umesema
Bingwa 19-20 ni Dar es Salaam Young Africa.
Allahu Akbar.
Hizi ndoto za mchana.
Macho yako, macho yangu. Leo tarehe inukuu, siku inukuu, muda unukuu. Watakuja waniambie Mgalilaya na timu yake mbovu.
No.
Naam.
Maisha ya kuigiza na kulazimisha
Umetokea wapi?
Mimi niko
furaha ya bandia.
Subiri kwanza. No, umetokea wapi?
Kwa nini unaniuliza hivi? Kwa nini?
Ah, yani umelala nyumbani?
Ah, yani unahisi labda ni nani? Hebu ngoja nikwambie.
Ndoto za Alinacha.
Narudia.
Hesabu hizo zinakujaje hapa?
Zinakuanga na maana lakini.
Ngoja nikwambie. Tumedraw mechi 4. Tumepoteza pointi 10 na kitu, si ndio?
Sawa, 12 hizo.
Hivi wewe unahisi hizi mechi zilizobaki nanili mtu aliyetutangulia aliyo mbele yetu aweze akapoteza yote?
Nani ya kumfunga Simba mechi 3?
Nani akumfunga ya kwanza?
5.
Mechi ya pili atakayofungwa tarehe 8.
Mechi ya pili ya kwanza anafungwa na nani?
Sikiliza, atapigwa goli hizi 4.
Sasa ndo zitakuwa zimepunguza point 12.
Subiri, goli ngapi?
4.
Tena sio 4 tu, 4 bila. Upo.
Ya kwanza.
Na hao watasikia na hawa wa Vamadera wamesikia.
Hiyo ya kwanza, twende, nataka hesabu za ubingwa mimi.
Subiri, hiyo ya kwanza. Hizo tatu, hiyo ya pili. Hizo tatu naomba niziache kwa sababu Subiri, mimi ya kwanza mimi si naona ijua Goza, ndio maana nikataja ya pili.
Ya pili, ya kwanza ipi?
Umenielewa?
Kwamba anakufa na Azam kesho.
Goza, mimi nimesema ya pili. Si upo? Utaniambia. Simba atapigwa mechi 4 mfululizo. Si upo? Mtaniambia.
Bwana, huyo ni bwana
Nisiitwe mchawi. Nisiitwe mara hawa wakawahi kuita watu wachawi. Siku moja alipofungwa kanga wakasema huyu alikuwa ameenda wapi? Kuloga au kulogwa? Hawa.
Kwa hiyo naona nataka kuloga. Hii ni kutoka Tandale akiwa na imani ya kwamba hizi ndoto ambazo inawezekana watu wanaziona kama za Alinacha, kumbe kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaamini ya kwamba Yanga anaweza akawa bingwa, na anaamini ya kwamba Simba ambaye anaonekana na moto wa kuotea mbali anaweza akapoteza mechi 4.
Sijasema hivyo.
Hili ni jambo la kuweza kutafakari na kulifikiri mara mbili, ikiwa na wameachwa pointi nyingi takriban 21.
21.
Hawawezi kuzifikia hizo, lakini panapo majaliwa katika mechi ambazo zimebaki. Wana Simba mko tayari kupoteza mechi 4?
Yaani nakwambiaje, yenyewe ya juzi na Alliance kwa ajili ya yule baba nani Miziro, mta Miziro ndio kocha wa Alliance.
Fred Felix.
Yani kama sio Miziro, watoto walikuwa wanaingia kwenye box wanashindwa kumaliza mechi.
Sasa Goza kama anasema
Wewe mbona ulicheza naye?
Sijui umenielewa Goza? Goza umenielewa?
KMC, sikiliza.
Mimi yule Goza nilimpa chuma ngapi yule? Mwanza, goli ngapi nilimfunga Alliance?
She.
4.
4, si ndio? Na kuhakikishia akiingia Dar es Salaam pale kwa Mkapa, si ndio? Hapa na Miquissone na Deukanda Zelita nikarudi fundi wa mpira. Si umenielewa eh? Na Clatous Chota Chama. Si umeelewa?
Wakati wanamlilia Uchebe au akina Max au akina Luis walikuwa hawapo.
Na Francis Kahata, umenisikia sijui? Umenisikia Goza? Goza, nielewe kitu kimoja. Kabla Yanga hawajajiita utoporo. Si umenielewa eh? Wamefungwa na Kagera Sugar goli 3. Wametoka wakawapigia makofi, wamepanga mstari. Unanisikia vizuri eh? Pale shamba la Bibi Uhuru wanawapigia makofi. Wamefungwa mechi na Azam.
Kufungwa ndo mpira.
Wamefungwa mechi na Azam.
Lazima tuwape support wachezaji wetu, sio nyinyi.
Kocha wao anaita mashabiki wa Simba njoo tupigane chini, njoo. Sisi hatuna maisha yao.
Sio kweli.
Goza, Goza, Goza.
Nina clip Goza. Goza. Naenda na ushahidi. Nina clip nao kwenye simu yangu.
Goza, Goza.
Sio kweli.
Aionyeshe kama hiyo.
Kocha wa Yanga anaita mashabiki wa Simba
Klipu zipo za
Alikuwa na
apigane nao.
kutengeneza.
Angalia.
Goza, alikuwa na
Kawaida yao kutengeneza klipu.
Aya, subirini basi.
alikuwa anawapa nanilii za chini chini, anawakaribisha mikia.
Goza.
Kwa kutengeneza klipu
Ni hivi. Hawa
Goza.
ndo kawaida yao.
nisikilize kidogo.
Goza.
Hawa Goza.
Goza.
Ngojeni tunaongea kwa mpango.
Huyu kapigwa, naomba nianze mimi. Huyu hapa namalizia.
Uanze unamaliza. Mbona hapa Salma hajaongea
Bwana
Huyu
kabisa?
wewe.
alikuwa anasema hivi.
Mbona anatoa sana maboko huyu?
Huyu hapa alikuwa anasema hivi eti nanilii Yanga eti akifungwa tunawapigia makofi. Ule ni upendo kwa wachezaji wetu. Sisi sio mafala,
Sana, sana.
Mechi na Azam
sisi sio
Kwa
kilichokuja.
wajinga.
hiyo mechi, ngoja mechi na Simba na Yanga. Umekufa, mtawapigia makofi.
Hatuwezi kufa.
Wachezaji wetu tunakufaje?
Hawawezi kutufunga bwana.
Tunakufaje? Hatufi.
Hawawezi kutufunga.
Uuliza wao. Sisi yani Yanga afungwe na Simba.
Eti kwa timu hawawezi.
Goza.
Ndakuja kujua, hii ilikuwa introduction tu. Kila mmoja hapa ajiandae, atakuja kuniambia ni kwa nini ana imani ana uwezo wa kuweza kumfunga mwenzake Simba na Yanga. Watu tunaona watu wanagaragara kwenye mipira, watu wanasema Morrison ni hatari, watu wanasema Miquissone ni hatari vile vile. Kila mmoja anajisifia. Safari hiyo anasema wamesajili sana, Tariq Seif huwa ana historia ya kuwafunga, tutaona ambaye mwenyewe siku zile mpira ndio umekuwa kama ukuta, ukigonga unarudi ulikotoka. Inawezekana maajabu yakaweza kufanyika, lakini Simba vile vile wakiwa wana haa kupata mechi ya KMC wamekuja kupata magoli mawili ndani ya dakika 70 huko, lakini mpira siku zote unadunda. Nipo na Zena, nipo na Salma, niko na Nuba Manya, nipo na Samuel Mgalilaya, nipo na Miraji. Nianze na Salma Malkia wa Jangwani. Lakini nimeona kelele zimekuwa nyingi. Sasa hivi nazima na nania Mgalilaya, Mike ya Mgalilaya, wao niambie.
Kelele si zinatoka kwa Taarabu FC.
Mara hii tena. Sasa mbona majina yote mna?
Kelele Taarabu FC ndo wanapiga makelele sana, wanajulikana.
Haya.
Sisi kwetu pointi tu.
Wewe Kisingeli FC twende sasa.
Nitake radhi.
Basi silikuwa na majina, yani nilikuwa naangalia angalia, inawezekana mkawa mnapeana majina ya timu hizi.
Hapana.
Maanake kama kuna Taarabu FC, Singeli FC, Bongo Flava FC na nini, lakini zote ndo hizo hizo.
Kuna Roporoko FC.
Unadhani kwa nini unaweza kusema Yanga lazima iondoke na ushindi? Mechi tatu mmecheza bila kuifunga Simba, wenyewe wakiwa wamekufunga mara moja. Yani kizungumzia msimu uliopita na msimu huu, ulipata sare ukafa goli moja, umepata sare 2-2, sasa wanaenda kujiuliza sare mliipataje wakati timu mbovu.
Kwanza hiyo sababu uloisema itakuwa, yani ulichokisema itakuwa ni sababu mojawapo ya sisi kuibuka na ushindi. Kwamba wao wamezoea tumetoa sare, sijui tumetoa nao sare misimu miwili, wametufunga sijui msimu mmoja. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo itapelekea sisi siku hiyo kuondoka na ushindi. Wajue kwamba sisi tupo na tunafanya vizuri na tulikuwa tunawasoma tu. Hiyo ni sababu mojawapo.
Kwa nani? Ndio mshambuliaji Ikpe Nyamien au nani?
Washambuliaji unawajua.
Namjua Ikpe yumo humo.
Wenyewe wanawajua, wakisikia Balama wanajua imo. Tena mkwaju, sio magoli ya offside, sio penalty.
Kwa hiyo hapo ni Balama tu ndo anakufanya uende uwanjani.
Wote, yani sisi timu yetu sasa nikupe siri ya timu yetu. Hatutegemei mtu mmoja. Yani hatutegemei Nchimbi, hatutegemei Haruna, yani ukimbana Haruna ujue Morrison kakukanyaga. Ukisema labda umfuatilizie sijui Molinga, huku Balama imo. Kwa hiyo wachezaji wetu wote wako vizuri katika sekta hiyo.
Kwa hiyo una imani kwamba ukienda uwanjani huwezi kutoka unalia, na nikianza kugo Salma mjo tuongee basi Jumatatu hapa ilikuwaje kuwaje, unaweza ukaja kweli?
Hilo alipo hatuwezi kutoka kapa. Yaani tunawapiga na tumewapiga kidogo basi tatu. Yaani kuanzia 4 kwenda juu. Tumewaonea huruma 3-0. Kwanza si umeona maudambwi udambwi?
Lini wewe ulishinda goli 3-0?
Kushinda 3-0 sijashinda mimi 3-0 kwa hiyo.
Yani mimi
Kushinda hiyo sio sababu. Kile mpira wa dabi ni mpira unajulikana. Na Simba wenyewe wanatuogopa. Sema tu kilichowafanya wawe na kiburi siku mbili hizi ni zile sare. Ndio hiyo wamefanya kunyanyuka, lakini walikuwa wanabebwa hawa kama unakumbuka.
Zena, zamu yako, tunaenda kwa mpango. Ni Morrison anakupeleka uwanjani.
Sio Morrison.
Au huwa mnapigaga makelele hapa alafu ikifika tena kidali hadisilia mdoli huwa mnamwacha. Mkienda mnamweka ndani ya gari, mkirudi mnambeba nyuma ya gari.
Yule
Tayari ukiona hivyo sare kama sio mmekufa.
Tukienda tukirudi, mdoli yule lazima awepo nyuma. Yule mzoo wa mikongosio yule pale. Yaani yule
Kaenda kasikitika mara nyingi ujue. Yaani kaenda mechi, kaenda Tanga amerudi anasikitika. Kabaki hapa anasikitika. Mtamfurahisha vipi mdoli wenu wa Kidali Asilia?
Tarehe 8 mnyama anakufa.
Kesho na nani na mbao?
Kama kawaida. Kesho tunawapa salamu. Tarehe 8 ndo tunakamilisha.
Haya bana. Nu.
Wape salam.
Nu bwana, wewe unaamini bingwa sawa. Katikati hapa tukawa tunalalamika hamna striker. Formation mbovu ilikuwa haieleweki. Ulikuja kuzungumza hapa zile sare zile na nini, ukawa unasema kwamba unakumbuka vizuri.
Ndio.
Ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwa unatoa makosa ya Yanga.
Ndio. Mpaka leo bado nayatoa yakitokea.
Kinachoponza Yakitokea. Kinakufanya nini kiburi cha kusema naenda kuifunga Simba wakati ulikuwa unaitoa makosa Yanga?
Goza, tunaongea sasa mpira, tuache kubishana.
Sawa. Unakufa 2-0, okay?
Sikiliza, tunaongea mpira. Wenzetu wa Simba kuna kipindi wameyumba hapa kweli, uliona ile huwa ni tempa tu ya mashabiki. Yani wanaumia kuna kitu chao kiendi wao wanavyohitaji. Hata sisi Yanga kwa mfano, kama mimi hapa huwa nikija kukosoa, mimi nawakosoa mpaka viongozi. Ndio tabia yangu, sijui kuficha. Umenielewa? Kusudi tusonge mbele. Yanga tumeyumba kweli, mashabiki tuliumia, wapenzi waliumia, na sisi wanachama tuliumia. Huo ndio ukweli na huo ndio mpira. Lakini kwa sasa kwa uono wangu mimi timu imerudi, yani ile hali ambayo ilikuwa inatutesa imeisha. Kwa hiyo kama imeisha, tunacho focus sasa hivi ni nini? Ni kwenda kwenye ushindi. Na ule ushindi tulikubaliana bana, mambo yote yametokea. Tuanze na Gwambina. Wale ni baba zangu Gwambina, yani kimaanisha Wasukuma mimi ni baba zangu. Tukawatwanga moja, wakarudi na ngoma zao. Jana wamekuja ndugu zangu wengine juzi, Alliance.
Wasukuma wengine
Tumewazibua, wamerudi. Kesho wanakuja wa Mwanza wengine. Tunawazibua. Tunaondoka nao. Sasa tunasubiri. Unajua zile sare watu ambavyo waishasema ni sare tulikuwa tunashona suti za kujiandaa, yani zile sare tushazibadilisha jiji na sare tulikuwa tuna nanili. Wale kuvaa vijolo watavaa wale, lakini dera ni za Simba, ila sasa kwa sababu ni sare tutazivaa. Na ndio maana wanasemaga mke na mume. Ulishawahi sikia wanasema Yanga na Simba, wanaanzaga Simba na Yanga, yani mke na mume, Simba mke, Yanga mume. Huo ndio ukweli. Na kwa nini nasema Simba mke? Mungu wakati Mungu wakati anamuumba Adamu, ndio nakuja hapo, yani naleta nani?
unaanza historia sasa. mimi nilikuwa nataka nijue utashindaje shindaje.
Wakati Mungu anamuumba Adamu aliona asikae peke yake. Amlete na mwenzie.
Mbona umemkimbia Zena?
Amlete na mwenzie amweke pembeni. Sasa kwa nini nimetoa hiyo historia kwa ufupi? Wana Simba leo tuko kwenye nanili, tusitukanane, tusikashifiane, ila tuongee mpira. Mimi ninasema nashinda kwa sababu gani? Ikpe ni mshambuliaji, tunamwamini,
Mwili ukuta ule mpira ukidunda unarudi ulikotoka.
Inawezekana. Lakini sasa Goza, timu inaga mshambuliaji mmoja. Mechi zote tulizocheza tukashinda. Ya Gwambina nani aliingia Sabu. Ikpe. Lakini mechi ya juzi Ikpe kucheza, Molinga kucheza, lakini tulishinda. Kwa sababu alikuwemo Dita Nchimbi. Sef Kiakala akacheza akuscore, akafanywa sabu, akaingia Nchimbi, akacheza vizuri. Watu wote waliona, hata wa Simba waliona, na sisi wa Yanga tuliona, michezo wote waliona.
Kuna kumkaba Miquissone?
Nikwambie kitu. Goza, Miquissone anacheza labda namba 10 mfano wa Simba. Na sisi tayari tunaye anacheza namba 10. Kwa wote tunaenda kucheza wachezaji 11 kwa 11. 11. Ufundi wa mtu ndio utakao mfanya mwenzake ashinde. Ingawa najua mimi Yanga ni fundi na ni bora zaidi ya Simba.
Mgalilaya.
Naam shehe.
Amini hivyo. Yanga ni bora zaidi ya Simba kwa maneno ya Nuhu Bamanyi.
Goza. Namba hazijawahi kuongopa. Tunapozungumza leo, kama tunataka kuzungumza uhalisia na kuweka unazi wetu na nani zetu pembeni, kiukweli lazima tukubaliane kwamba kwenye ligi ya Tanzania bara kuna mafungu manne ya timu yamejitenga.
Simba imejijengea ufalme wake yenyewe kwenye ligi. Imejiondoa kwenye viwango vya timu vya Tanzania vya ligi hii.
Kwamba haipo
na haipo kwenye viwango vya hapa, imejijengea ufalme wake wa tofauti. Baada ya pale kuna Baada ya pale kuna Yanga, kuna Azam, kuna Coastal Union, kuna Namungo, kuna Kagera.
wamecheka.
Hizi ndio level ya mpira wa Tanzania. Zipo kugombea nafasi ya pili mpaka ya nne. Kuna ligi yao hawa wanagombea hizi nafasi kwa sababu nafasi ya pili ina zawadi, nafasi ya tatu ina zawadi. Na wanajua pia ni heshima kuchukua nafasi ya pili kwa sababu mfalme ameshachukua ufalme wake. Kilichobakia tugombanie sisi. Kwa hiyo kuna hizi timu Azam, Yanga, Namungo, Kagera, Coast. Namuona Namungo akichukua nafasi. Namuona Namungo kwa kuchukua nafasi ya pili. Sasa unapochukua hizi namba,
kwa hiyo Yanga anaenda kuwa wanne.
Sijajua watajua. Mimi sijajua watakuwa wangapi. Sasa unapo na nataka nikwambie kinachowabeba Yanga mpaka leo ni jina na rasilimali watu. Yaani Yanga ukiichukua leo ukaipeleka Namungo kule, alafu ukaichukua Namungo ukaileta Jangwani ile timu kama ilivyo na benchi lake la ufundi na kila kitu, Namungo inashuka daraja. Lakini inakwenda kushuka daraja kwa sababu haina rasilimali.
yani Namungo ambayo itakuwa Yanga Na Namungo ambayo itakuwa Yanga
inakwenda kuchukua nafasi ya pili bila shida.
Sio inaenda kuwa bingwa.
Haiwezi kuwa bingwa. Kuna mfalme wa tofauti. Mechi 25, pointi 65. Hao wanaosema wanakwenda kutoa ubingwa 44 pointi 44. Goal difference. Simba goli 50 na ngapi? 52. Kwa 6. Mungu wangu. Bado unasimama mbele ya maiki hapa, unatoa wapi sijui takwimu zako, unakuja unatangaza kwamba mimi ni mshindani wa Simba. Goli 52 kwa goli 6. Alafu unasema sisi tuna washambuliaji, hata kipa anafunga, hata beki anafunga, sisi tunafunga wote, sisi ni funga funga. Unasahau kwamba una goli 6, kuna mtu ana 52. Hao wenye 52 hawajawahi kusema sisi tunataka kila mtu anafunga. Ila wao wanasema wao wanamtegemea Kagere kufunga magoli. Akikosekana Kagere atafunga nani? Lakini hawataki kufuata takwimu wala namba, wala hawataki kuzungumzia uhalisia. Anyway, tuna mechi ya tarehe 8. Hii mechi itaamuliwa na takwimu. Tunajua Simba. Tuna mechi tatu tulikuwa nazo ukianza ya jana ambazo ni muhimu sana kwa hadi ikishafika vile ya 70, msipokuwa na timu imara yenye uzoefu, msipokuwa na benchi imara la kujua nini cha kufanya, dakika 90 zinaisha, mnaulizana umekwisha. Ndio inavyokuwa. Lakini sasa jana angalia benchi la ufundi.
Haya.
Ngoja kwanza, usinipeleke mbio Goza.
Tayari ushamaliza.
Anamuita
Kwani ni peke yako baba?
Ngoja tumalizie, ngoja nimalizie ile mechi.
Muda,
Ngoja nimalizie ile mechi. Anamuita Deo Kanda, anamwambia Deo, nategemea uzoefu wako sasa, uwezo wako sasa, nenda ukanipe matokeo. Ukifika wakati ule unahitaji mtu.
Kwani matokeo yametolewa?
Ngoja, ngoja, ngoja,
Ngoja kwanza. Matokeo ameyatoa nani?
Sababu ya mwalimu.
Eh?
Sababu ya mwalimu. Baada ya kuingia Deo Kanda, umeona kitu, kuna kitu kimebadilika.
Ngoja. Katika assist ambazo zimetolewa. Ushafahamu? Kuna assist ya Deo Kanda katika magoli mawili.
Tazama wakati Deo Kanda anatoa ile assist, tazama Kanda amekabwa na watu wangapi?
Deo Kanda hajatoa assist.
Wakati Chama anatoa ile assist. Tazama Chama, nisikilize sasa.
Chama alianza hajaanza.
Wewe unaenda mbio. Ungenisikiliza kwa makini ungenielewa.
Haya, turudi.
Tazama wakati Chama anatoa ile assist.
Ngoja, mwanangu muda hajaongea.
Ngoja ngoja baruti.
Ngoja.
Ngoja tumalizie ile mechi Goza, ina utamu wake.
Tumalize bana, ishaisha.
Ina utamu wake.
Ishaisha.
Miquissone anaibeba timu mgongoni sasa.
Miquissone sasa.
Anakwenda anaweka
Wako.
Sio Deo Kanda.
kwenye kamba.
Haya.
Yanga wewe Morrison, sio Simba.
Mwanangu, hebu sogea pale afu hata
Yanga. Sasa utamlaumu vipi anaibeba timu?
Nani Miquissone Yanga? Shwari mwanangu.
Shwari inakuwa.
Alafu mimi sijapata hata jina lako bwana.
Naitwa Madema.
Madema.
Yeah.
Kutoka mbalimbali huko.
Kijichi huko.
Yanga hiyo. Karibu, naona umeogopa hata kutembea na jezi ya Yanga barabarani, ngoma ingekuwa ngumu.
Hapana. Hakuna tatizo jua hili. Hakuna tatizo jua hili.
Mwanangu Madema, Solomon.
Ndio.
Umesikia hapa amezungumza.
Ndio.
Ndugu yako kakupa na takwimu za Simba.
Nimesikia. Yeah.
Ushafahamu?
Yeah.
Wewe takwimu zako ndo anakuambia eti una goli 6.
Anamaanisha nini ungemuuliza?
Eh?
Ya kwamba huna uwezo wa kufunga.
Dabi haichezwi kwa takwimu. Dabi always haichezwi kwa takwimu.
Dabi inachezwa kwa nini?
Hatuchezi kwa takwimu dabi. Simba mechi iliyopita dabi, nakumbuka Simba na Yanga.
Mnacheza kwa nini?
Ngapi ngapi?
2-2.
Takwimu zilikuwa zinasemaje?
Sasa si
Walijaza uwanja, walikuja karibu robo tatu ya uwanja. Matokeo
2-2 hujashinda.
Bado. Kwa hiyo hata hii hatuwezi kutana na takwimu. Anayejiandaa vizuri kwenye mechi husika siku hiyo. Yanga tumejiandaa kwa hiyo mechi tarehe 8. Katika maandalizi yote msimu huu tunataka tufute huo uteja wao wanaosema wao. Tarehe 8 anakufa mnyama.
Kwamba mmepigwa toka 2010 na ngapi hamjawahi kumfunga.
Anakufa mnyama.
Kwa nani? Yaani anakufaje kwa mfano?
Ile squad yote unayoiona kuanzia juu pale mpaka chini.
Watu wanauliza sare mlaipataje?
Wanajiuliza sasa mpataje? Ulicheza wapi mpira? Chumbani?
Uwanjani, lakini
Uwanjani waliona tumepataje, si ndio? Mapinduzi Balama. Quarter target anapiga shuti mbali sana.
Hamna goli la offside.
Hakuna goli la offside. Sisi tunacheza msimu huu tunakwenda mechi ngapi hizi? Hakuna magoli ya malalamiko. Anakutajia goli ngapi hizo? 56. Offside karibuni 30 huko. Nakwambia.
Penalty.
Refa kafungiwa. Je, refa alifungiwa kwa goli offside msimu ule mechi gani?
Refa kafungiwa kwa goli offside.
Mwamuzi wa msaidizi amini.
Si goal corner kafungiwa miezi mitatu.
Goli la offside kasimamisha michezo.
Polisi na Yanga Moshi.
Na yule wa Namungo na Simba.
Polisi na Yanga Sio moja.
Alikubali la goal corner.
Polisi.
Taratibu.
Guzo. Guzo. Guzo.
Ngoja na yule ngoja.
Tutamsikiliza nani?
Yule wa Kagere kafungiwa kwa nini?
Tutamsikiliza nani?
Kwa goli la Kagere miaka 3.
Aongee mwingine ajibu.
Lakini offside hazifuti magoli. Yaani hata ukifungiwa hazifuti magoli.
Sawa, tumekubali.
Hakuna maamuzi ya kusema atafuta magoli.
Wanajua sasa Wanajua kinachoendelea lakini.
Mbona wenzani fanani nayo timu?
Na hii Simba sasa wanaozungumza wao ya takwimu hiyo Simba ya takwimu.
Nani afanani na Yanga?
Dada unafanani nayo. Huyu ndo afanana na Yanga. Yule afanani kabisa na utopolo.
Kwa nini asifanane na Yanga?
Afanani nayo.
Kwa nini asifanane nayo? Hakuna watu wale kama hawa Simba.
Tuzungumze. Mwanangu Solomon, mimi nashukuru. Kwa hiyo dabi haichezwi Haichezwi kwa takwimu.
Haichezwi kwa takwimu.
Matokeo atakayotokea anatokea.
Aliyejiandaa vizuri, sisi tumejiandaa vizuri siku hiyo.
Haya, sawa.
Kuliko wao.
Roger, Tumalizie hapo.
Naam. Kwanza cha kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi mara nyingi siku zote huwaga naheshimu sana dabi. Yaani kwenye kuzaliwa kwangu mpaka hapa nilipofikia kwa kupenda mpira, maana nilikuwa napenda, sijui umeelewa. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi nipo ndani ndani yani. Yaani nikisema ndani ndani nipo ndani ndani yani kwenye timu. Cha kuwaambia Cha kuwaambia tu wa Simba
yani kwenye Simba uko ndani ndani. kwamba mnachezaga na nje na ndani vyote
yani nikisema niko ndani ndani kwa maana nina ule uhuru. Yani ni mwanachama, sijui umeelewa eh? Yani unaposema kwamba tunaposema Mo Simba Arena kwa maana mimi sauti yangu imetoka kwenye mkutano mkuu. Kwamba tunasema jamaa tumeamua sababu uwanja unaita Mo Simba Arena kwa maana mimi sauti yangu imefanyaje?
Imetoka.
Ila cha kuambia kitu kimoja. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Yani mpira uchezwi chumbani ukajificha. Sijui umeelewa? Maandalizi mazuri ya timu unavyojiandaa utakavyoamka ndipo unakwenda kwenye kupambana. Mimi naamini makosa ambayo tuliyafanya mechi ya kwanza, sisi tunajua tulifeli wapi, tulikosea wapi. Lakini Goza nakuhakikishia kabisa.
Wao hawajui.
Wao wanajua, lakini mimi Goza nakuhakikishia, sijui umenielewa. Tulipoteleza mwanzo, hatuendi kuteleza tena. Yaani mimi cha kuambia tu mashabiki wa Simba na Hatuwezi kwenda kutelezea mbele ya safari.
mnaweza kwenda kutelezea mbele yake.
Goza, hii gari imewaka. Alafu sisi tukwambia kitu kimoja, sisi hatutaki ubingwa. Sisi tunataka alama 100. Yaani tuweke rekodi ya kwamba mtu aliye kuchukua ubingwa kwa alama Hatufikiri ubingwa sisi.
100.
Yaani kwenye ubingwa kama unafikiria ubingwa wewe, whatever kwamba nitakuja kuwa bingwa. Sisi tunataka kufikiria alama Kwa sababu kama hizo rekodi za kuchukua ubingwa bila kufungwa sisi tushafanya.
100.
Duniani hizo wamefanya, yani duniani tukisema kuna timu unazihesabu ambazo zimefanya. Simba kishafanya. Kwa Simba hii
Lakini wakati ule zilikuwa mechi 12 tu.
Haina shida. Kwa sasa hivi mtu tuatoke tu kuzungumza. Alafu niwaambie tu kitu kimoja. Kwanza mimi sasa hivi binafsi, si umenielewa? Ila tena nakaa naye mtaa mmoja. Yaani pua na mdomo. Nilikuwa na maisha kubishana nao. Lakini sasa hivi mimi mtu wa Yanga sibishani naye mpira. Na nina sababu za
kubishana naye nini?
Nabishana naye nini sasa kwenye mpira? Labda tunazungumza nini kwenye mpira? Of course.
Kwamba 2-2 wewe huwezi kumfunga.
Yani nisikilize nikwambie. Yani unaposema 2-2, unaposema 2-2 tujiulize. Tujiulize. Mtu kama Shishimbi leo, mtu kama Shishimbi anakwambia anatamani. Yani anatamani Acheze mbele yake na mtu kama John Bocco, Clatous Chota Chama, HD Hassan Dilunga, si umeelewa?
Wakati huo huyo Shishimbi kamuita Morrison Messi.
Kamuita Messi, si ndio? Lakini Messi hajulikanika. Hapa katikati walikuwa wanasema tunataka tuone huyo Miquissone wenu ana goli ngapi?
Hii ni kuelekea wiki ya Simba na Yanga, lakini kumbuka kuna mechi dhidi ya Mbao, lakini vile vile kumbuka kuna mechi dhidi ya Azam. Yani Simba na Yanga wote wana mechi hizo.